Na rais yule alitoka wa Kenya, our former president, wacha nikuulize kwa heshima, wewe umekuwa ukihadaa Wakenya, unatoa pesa ya maandamano katika zile maneno yote ya makoti, you've been sponsoring even the court cases to derail the plan of our president and this government. Rais Uhuru Kenyatta, tafadhali, Wakenya walikupea miaka 10. Ile kitu unafaa ukuwa unafanya ukiamuka asubuhi ni kushukuru Wakenya. Wacha maneno ya kila siku unapanga maneno ya kuvuruga serikali. Because we know clearly you are the one behind all these shenanigans, you are the one who have been funding them. Na pia nikueleze, wewe ukiwa rais, you sabotaged the housing project of your own government for selfish reasons. You are developing a city called Northlands in Kiambu County. Na hiyo city yako ndio ilifanya uvuruge mpango ya housing project when you are president, so that uweke your interest and the interest of your businesses ahead of the Kenyan interests. Na pia wewe President mstaafu Uhuru Kenyatta, ulitumia kampuni ya China inaitwa CRBC, wakajenga barabara huko kwako kwa city wakitumia pesa ya serikali. Ukienda pale Mwihoko unaona barabara imekata katika shamba yako, imejengwa private road built by public resources, na hao wenyewe wakakujengea houses, thousands of houses already there in your land. Wewe fanya biashara yako na uache kusponsor makesi ya kuharibu maneno ambayo inapea hawa wanayouth wa Kenya kazi. Na wewe umekuwa ukisponsor watu wafanye press conference ati yo shamba hakuna ya kujenga housing projects. If you are generous enough, if you are well meaning, all the land that you have is stolen. You grabbed the land. Wewe shamba yenu yote hakuna receipt mnaweza tuonyesha mlinunua pahali. Kwa hivyo kama unaona ile shamba tunajenga housing project ni kidogo, kata ile uko nayo, kapea hawa Wakenya hata kama ni mtu eka tano tano, na bado utaachwa na eka zako za kulisha ng'ondu na ng'ombe yako. Lakini uache kuhadaa Wakenya, na hatukuogopi bana. You must stop sabotaging the government agenda. Be selfless. Kenyans gave you the best prize that any civilian can be given. You should be grateful to Kenyans, sio kusabotage mipango ambayo inawapea makazi.